Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani. Ningali ndani ya jiji la Morogoro na hapa nilipo ni njia panda au roundabout. Upande huu unakwenda Iringa, upande huu ni Dar es Salaam na nyuma yangu unaenda senta ya Morogoro, na hapa panafahamika kwa jina la Msamfu. Mbele yangu, njia ya mbele yangu nielekea hapo, huku unakwenda Mwanza, Dodoma, kote unapitia njia hii. Ingali tupo Morogoro, tungali Morogoro. Kipindi hewani Street Dawa. Na swali letu la leo linauliza hivi: Tahiyatul Masjid ni swala gani? Tahiyatul Masjid ni swala gani? Tahiyatul Masjid ni swala ambayo mtu anaiswali pindi anapoingia msikitini, hajakaa akaiswali, au almaarufu swala ya maamkizi, sala ya kuamkia msikiti, zile rakaa mbili za kuusalimia msikiti kabla hujakaa chini. Mimi na wewe tayari tushafahamu Tahiyatul Masjid ni swala ya kuisalimia msikiti pindi unapowasili ndani. Je, wakazi wa Morogoro, wakazi wa Msamfu wanalijua hili? Ungana nami mtangazaji. Shekhe, salamu alaikum. Ustaz. Shekhe yule kanisikia ila kanikimbia, na mimi naanza hapa hapa stand. Allahu Akbar. Yule ustazi kanisikia ila kanikimbia, na mimi naanza hapa hapa. Huyu mashekhe hawa. Mashehe, assalamu alaikum. Sawa. Mzee wangu, salamu alaikum. Vipi hali? Mkono wako. Salamu alaikum.
Kaka.
Kwema.
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Ali Suleiman.
Ali Suleiman. Kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Ya, sawa.
Swali letu la leo linasema hivi: Tahiyatul Masjid ni swala gani?
Umeniwahi sana. Umeniwahi sana.
Nimekuwahi sana.
Umenistukiza yani.
Ulikuwa unahitaji maandalizi. Wewe si una swali na msikitini unaenda, na ukifika unapiga kwanza raka mbili na afu na swali faradhi, ila tahiyatul masjid imekushtukiza.
Na swali haya. Tunaelekea. Naam. Naam.
Basi mzee wangu mimi nakupa jibu. Tahiyatul masjid ni zile raka mbili ambazo ukifika msikitini unaziswali za kuamkua msikiti, kuusalimia. So unaswali hizo?
Ile.
Ushazijua ndio hizo sasa.
Sawa sawa.
Haya bana, basi. Haya inshallah. Sheikh, Ustadh, Maalim. Salamu alaikum. Usinikimbie bwana. Usinikimbie. Mkono wako. Vipi hali?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad. Unaitwa nani sasa?
Naitwa Sheikh Juma.
Sheikh Juma. Wewe ndio Sheikh wa Msamfu hapa. Sheikh Juma. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bure bila kulipia ada, sawa?
Nashukuru, nashukuru.
Haya, swali letu la leo linasema hivi. Tahiyatul Masjid ni swala gani?
Tayata mai umesema.
Tuliza pressure, tuliza pressure. Mapigo ya moyo yashushe chini, eh? Wewe ndo Tahiyatul Masjid ni swala gani?
Dai uelewa kuhusu hilo sina, ni kutokana na elimu kiujumla sijasoma sana.
Wewe Sheikh Juma unaitwa Sheikh Juma.
Au kweli kuongea ndio maana umsema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Sasa haya, ngoja bana, wewe kama swali limekushinda tumsikize. Yero. Iko naye? Subai.
Hapa.
Kinyingai.
Naitwa Loningo Sanare.
Lolingo Sanare. We mtu ya wapi?
Mtu wa Arusha ila nimekuja huku.
Sasa tuna kipindi hapa kinaitwa Street Dawa. Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Uko tayari Yero?
Unaweza kusema.
Naweza sema swali yetu nasema Tahiyatul Masjid ni swala gani?
Siwezi jua maana mimi Mkristo.
Hakuna jua wewe sio Mkristo.
Mimi Mkristo sasa Kiislamu.
Haya sawa, haya bwana Yero. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam she.
Vipi hali?
Safi she wangu.
Kwema Shemudi.
Kwema shehe.
Nimesikia Shehe Mudi nikajua ile shehe zito
Shehe mkubwa sana. Shehe mkubwa sana hapa.
Wewe. Acha masiara.
Mimi na swali kila siku.
Shehe Kishki unamjua?
Shehe Kishki simjui.
Kishki. Sasa wewe mbona hujui mashehe wenzako?
Mimi nawajua mashehe tu ambao ninaishi nao hapa mazingira ya Morogoro. Namjua Shehe Maulana, Shehe Ubwabwa, wote tunaishi nao hapa.
Haya sawa, na Shehe Pilau. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa bana unapewa elimu tu. Sawa sawa.
Ndio bro.
Swali linasema hivi, tahiyatul masjid ni swala gani?
Taniha.
Tahiyatul masjid. Wewe huwa una swali, si ndio? Tahiyatul masjid ni swala gani?
Ni swala tu ya kuswali kama
mwanzo wa tatizo.
Tunaswali tu kama ibada zingine.
Hiyo swala tunaswali kama ibada zingine. Ndio ipi sasa?
Kuna swala tu alasiri, kuna zuhuri, kuna alasiri.
Kweli bwana? Hebu njoo tumsikize ushe, njoo njoo. Huyu hapo, huyu atatusaidia huyu. Bana njoo njoo njoo. Njoo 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 basi. Hapa salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Geuka basi. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elidi. Mimi naitwa Elidi.
Elidi.
Yeah.
Haya, kipindi ya One Street Dawa, maswali mtaani, unauliza swali ukipata unapata zawadi, ukikosa utapewa elimu. Sawa? Swali letu la leo linauliza tahiyatul masjid ni swala gani?
Halo, hiyo haya kwa kweli sijui, siwezi.
Hiyo haya wewe hujafika.
Sijafika.
Ya kwenye juzu. Na umeshia wapi? Alifu?
Hapana, mimi nimesoma misafu hii midogo midogo.
Alifu hujafika ila misafu umefika. Umesikia mwenzako alifu hajafika ila misafu kafanyaje?
Amefika.
Wewe alifu umefika?
Alifu nimefika ila da sijaikalili vizuri. Ila naweza nikaisoma soma kidogo.
Hebu somea alifu mpaka mwisho.
Alif, B, T, C, Jim, H, H, Z, Sh, Sin, Swadi, Bwadi, Twe, He, Ain, Ain, Kaf, Lam, Nun, Waw, Lam alif, Amza, Ye, Wasalam.
Sasa huyu katupa vitu. Njoo bana, njoo. Aya, we piga sasa kitu. Sikiliza, sikiliza kitu cha kwenye msafu. Sikiliza kitu, mwaga vitu.
Mimi sina la kuongea. Sema kama
Soma, soma bana.
Kama kuna point nyingine ambayo labda umenitia.
Basi basi, dua kulale. Hata nini?
Hata dua ya kulalia inatosha.
Hata dua kulalia.
Sasa dua mimi sizijui, sitaki kudanganya.
Haya bana, sasa ngoja sikizeni.
Mpenzi wa Mungu.
Haya, niwaambie jibu. Jibu bana, swala ile tahiyatul masjid ni swala maamkizi wa msikiti. Unapofika msikitini kabla hujakaa, zile raka mbili zinaitwa tahiyatul masjid. Sawa? Haya bana, asanteni, endeleeni kuangalia Kishki TV. Tuko Msamfu hapa. Msamfu kumechangamka. Shaka, unauza nini wewe? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Unauza nini shaka?
Nauza maji.
Maji. Ukitaka maji bana njoo hapa. Ukifika Msamfu kwa maji mazuri muone huyu bwana. Kipindi ya One Street Dawa. Maswali mtaani, unauliza swali ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa bana? Kwanza waambie watazamaji unaitwa jina lako nani?
Mimi naitwa Shegeda. Shegeda Shaban.
Shegeda Shaban. Swali letu la leo linasema tahiyatul masjid ni swala gani?
Bwana, bado hilo sina elimu nalo. Sina elimu nalo bado.
Elimu bado huna?
Naam.
Shekha anasema ila huwa unaswali. Swala zote.
Inshallah nafanya ndio.
Ukiingia msikitini pale zile raka mbili kabla hujakaa unaziswali.
Na wakati tunaswali.
Na swala fardhu unaswali.
Naswali.
Ila tahiyatul masjid ndio hujajaliwa kuswali.
Sijajua wala sifahamu.
Kwa hiyo tahiyatul masjid unaijua?
Sifahamu.
Ila unaamini kama ni swala?
Hapo bado sijaelewa kwa sababu sina elimu nao na silitambui.
Sasa mimi jibu nakupa. Ustadh Maalim, njoo bwana. Sasa Tahiyatul masjid ni swala ya maamkizi ya msikiti.
Ndio.
Wakati unapoingia msikitini ukaswali rakaa mbili zile, ukausalimia msikiti. So unajua kama kuna rakaa mbili za kusalimia msikiti, zile ndo tahiyatul masjid. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, endelea kuangalia Kishki TV.
Inshallah.
Hujafika Morogoro bila kuingia Msamfu. Salamu alaikum. Vipi hali?
Mema shehe wangu.
Sheikh anaitwa Ismail Muhammad. Unaitwa nani Sheikh wangu?
Mimi shehe naitwa Mkamki.
Mkamki. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukijibu unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah. Sawa Sheikh?
Haina shaka shehe wangu.
Swali letu la leo linasema hivi, tahiyatul masjid ni swala gani?
Hiyo shehe wangu siwezi kujua kwa sababu mimi siko katika upande huo shehe.
Lakini unaona umevaa kibandiko
Shehe mimi nakibagashia na ndevu nimefuga, Wala ila siko katika upande huo shehe wangu.
na ndevu nzuri. Bana wewe bana, sio kwamba unanitoroka kwa ajili ya swali.
Hamna shehe. Siko katika upande huo shehe.
Mbona sura yako imefanana kabisa?
Shehe nimefanana kwa Muislamu ila shehe siko katika upande huo shehe wangu.
Msonte mmoja, msonte mmoja, nionyeshe mmoja.
Wala.
Yuko wapi mmoja Muislamu?
Muislamu mmoja. Hapa Muislamu mmoja bwana hapa.
Wewe umekataa.
Yule pale.
Yule anaocheka.
Yule pale mwenye koti ya blue, yule Muislamu na anasali. Yule anaweza akatusaidia.
Yule haya. Sawa, ngoja tumfuate ushekhe. Mpenzi mtazamaji, hapa bodaboda wanaenda kwa nidhamu, wamependeza. Vipi ndugu yangu? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe.
Vipi hali?
Salama kwema.
Kwema. Pole na kazi, hongera na kazi.
Kwema kabisa. Tunashukuru kwa sababu yote ni majali yake ara yote.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa shekhe?
Hamna tatizo shehe.
Swali letu la leo linasema hivi, tahiyatul masjid ni swala gani?
Ni kisimamo cha mwezi wa Ramadhani. Ni swala za mwezi wa Ramadhani.
Swala za mwezi?
Wa Ramadhani.
Mmesikia bwana? Sheikh anasema swala za mwezi wa Ramadhani ndio zinaitwa
Tahiyatu.
tahiyatul masjid. Umesema unaitwa Sheikh nani?
Sheikh Kasim.
Sheikh Kasim, huo una swali lakini
Moja moja na swali so.
mara moja moja. Sheikh anasema
Japo si sheria kufanya hivyo.
haya, kwa hiyo Ramadhani wewe ikifika kila Ramadhani tahiyatul masjid unaziswali sana.
Kidogo sio sana.
Mara ngapi kwa siku?
Inategemea na nani, kwa sababu tunajua nani yake zile visimamo vyake vinakuwa vya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kuna mtihani wake unakuwa hapo.
Kwani wewe inakuwa raka ngapi?
Kwa mimi ninavyofahamu kwa makadirio yangu naona inazidi zaidi ya raka 8 zinazidi raka 8 zinazidi.
Tahiyatul masjid. Na jana tarawih mmeswali nyinyi?
Tarawih. Naona hapo ndo nimechanganya mimi kumbe. Kwa hiyo ni tarawih sawa sawa. Tarawih sawa sawa. Sawa sawa.
Vitu vimejikoroga.
Hapo nao nimechanganya mada.
Itakuwa maktaba huku ndani vitabu vimeanguka.
Vimepandana hapo sawa.
Asante sana. Sasa mimi nakupa jibu. Jibu bana, tahiyatul masjid ni swala ya kuamkua msikiti. Unapoingia msikitini zile raka mbili unaswali kabla hujakaa.
Suna ina
Zile ndo zinaitwa tahiyatul masjid.
Sasa wewe umechanganya mimi hapo ndo kumechanganya.
Uza. Mimi sija kuchanganya, wewe mwenyewe umesema huku ndani vitabu vimepandiana.
Ukiniambia suna tena nazielewa haraka haraka.
Sunna, hata kufuga ndevu ni sunna, kupendeza, kula chakula kizuri, au unasemaje?
Sawa sawa.
Haya bana, asante, endelea kuangalia Kishki TV.
Sawa sawa.
Salamu alaykum.
Wako kusoma.
Shekhe, kidogo tu dakika mbili tuongee. Basi nakusaidia bana. Nakusaidia bana. Tumalize afu nakusaidia. Vipi hali? Vipi hali?
Salama tu.
Tugeuke huku. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Idi Juma.
Idi Juma, kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu na tunasaidiana kubeba mizigo.
Ishara.
Swali la leo linasema hivi, tahiyatul masjid ni swala gani?
Ya leo. Ya leo.
Umesema unaitwa nani?
Idi Juma Osman.
Lakini sio una swali.
Mimi na swali.
Umesema tahiyatul masjid ni swala gani?
Wewe nielekeze tu.
Nijibu kwanza. Kuna jibu umelitaja.
Abi bado sijasoma nani kitabu, bado sijasoma.
Ila huwa una swali.
Swali swali.
Ukifika msikitini unaswali raka mbili zile kabla hujakaa, unaswali swala faradhi, si ndio?
Ndio maana
Hii tahiyatul masjid bado hujaiswali.
hii hapa hii bado sijaenda.
Hii bado hujaenda kuiswali.
Sijaenda kwa sababu niko na kazi kidogo hapa.
Hii tahiyatul masjid hujaenda kuiswali. Mpenzi mtazamaji, Bwana Idi anakuambia tahiyatul masjid bado hajaenda kuiswali, ana kazi. Lakini huwa sunna za kabla ya kukaa msikitini anaziswali. Bana, tahiyatul masjid na kunongoneza hilo usimwambie mtu. Ni zile raka mbili ukiingia msikitini zile kabla hujakaa unaswali, alafu unakaa unasubiri swala faradhi, ndo zile. Au ushazijua?
Ndio hivyo, ndo manake, ndo manake. Ndo manake.
Au mizigo mizito?
Hakuna mzigo mzito.
Sawa, endelea bwana. Shekhe bwana, sogea kidogo hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi bwana.
Mzima. Njoo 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 bana. Unasemaje?
Au bwana huyo?
Ndo kabisa.
Kabisa vipi? Sasa wewe umemdharau, kaa usikize vitu. Njoo.
Jamdharau. Kwa sababu nikimbeba hatuna endi.
Simama. Simama. Haya. Sasa sikiza.
Huyu bwana achana naye shehe huyu.
Ngoja kwanza, subiri.
Bwana huyu miausho.
Sikiliza kwanza. Subiri kwanza. Tuliza, ngoja uone akichukua zawadi.
Ehe.
Haya.
Swali gani tena?
Swali linasema hivi. Kwanza unaitwa nani?
Omari Abdul.
Omari Abdul. Kipindi hewani Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa? Swali letu la leo linasema hivi. Tahiyatul Masjid ni swala gani?
Aya, hamna sala hiyo.
Tahiyatul Masjid ni swala gani?
Hamna swala hivyo.
Bwana, una uhakika?
Na uhakika 100%.
Ipo haipo?
Ipo.
Mimi sijawahi kuiona.
Ipo haipo?
Ipo.
Wewe kweli?
Mimi sijawahi kusali hiyo. Kweli kabisa.
Haya, hebu tuambie ni swala gani? Maana wewe jibu unalijua.
Ya saa 2.
Bwana si nimekwambia jibu wewe.
Najibu ndio mniambia.
Ya saa 2 nimekwambia. Bwana unaniangusha. Sasa sikiliza. Swala yenyewe bwana, swala tahiyatul masjid. Si kuna zile ukiingia msikitini.
Kuna hapo hapo.
Je. Si nilikuwa nakupa jibu. Maana jibu nilikuwa nimeanza kulitoa, si ndio?
Ni sala kusalimia msikiti.
Bwana, uona uhakika ndio hiyo.
Bwana huyo mimi sijui bwana.
Hiyo sio hiyo. Naweza sijui. Wewe unajua.
Tupe basi yenyewe ni ipi?
Mpe wewe ambao unaelewa. Sisi wote hapa tuelewe chochote. Elimu tutaipata kutoka kwako.
Haya, tuelezee sasa. Ukituelezea mpaka inafanyika muda gani na inatakiwa ifanywe vipi, nakupa zawadi.
Yaani ni kabla, yani unapotoka labda kuchukua udhu, unapoingia msikitini, unasali zile rakaa mbili, afu and then ndo unaendelea, ile ndo tahiyat masjid, yani kwamba unausalimia msikiti.
Una uhakika?
100% uliza.
Natamba. Basi mimi nakupa zawadi. Yule mzee yuko wapi yule?
Kakimbia.
Nataka yule aje akupe zawadi. Kishki TV hatuna longolongo. Na wewe ndo mtu wa kwanza umepata. Na mimi nakupa zawadi yako.
Bugu wapi bwana? Bugu wapi? Nimesema ukweli bwana.
Huja Google.
Kitu viko kichwani bwana.
Huyu alikuwa anacheza simu alafu anakunongoneza.
Wapi? Hamna kitu.
Haya, shika isoma kwanza juu imeandikwaje?
Kishki TV.
Geuza, geuza, imeandikwaje?
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Haya, fungua.
Mzigo.
Unasemaje?
Mzigo wa paa. Halo. 5,000 wenyewe.
Mzigo nini?
Paa. Au wapi? Nani? Na nani?
Mzigo unagaiwa.
Au gawi kokote. Wasome nao dini wajue.
Unasemaje?
Wasome dini wajue. Vitu kama hivi. Sawa, mwingine wapi?
Kipindi swali moja tu.
Moja tu. Hiyo wivu, waambie wasome.
Sasa wewe umepata. Unawaambiaje? Kuna watu wanakutazama duniani, wakazi wa Morogoro, wa Tanzania na kote duniani, Waislamu. Umuhimu wa kusoma dini unawaambia nini vijana wenzako?
Inabidi watu wasome ili waelewe dini, sio mtu anakurupuka tu. Anaitwa shehe afu hamna kitu.
Angalia umekaa tu una hesabu, Mungu kaleta hiyo.
Jamani, paa imekuja.
Kwa nini ngoja ngoja.
Imeokoa, imesogeza.
Kwanza kwa nini unaita paa? Hebu nipe siri.
Hiyo paa ni Kiswahili chetu cha hapa Msamvu, shilingi 5,000. Inaitwa paa.
5,000, 5,000?
Inaitwa paa.
Kwa nini paa?
Yani paa yani ni shilingi 5,000 yani ni 5.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo eneo hili. Ustaz, salamu alaikum. Vipi hali Sheikh? Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Abdul Karim Yahya.
Abdul Karim, tusogee hapa. Unasafiri?
Hapana, mwenyeji.
Mwenyeji hapa. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah. Sawa Sheikh?
Sawa.
Swali letu la leo linasema hivi, tahiyatul masjid ni swala gani?
Tahiyatul Masjid. Tahiyatul Masjid. Hapana, imenitoka.
Ila huwa una swali. So, maana yake hii huwa huswali wewe.
Tahiyatul Masjid. Imenitoka hii.
Sheikh anasema tahiyatul masjid huwa anaiswali lakini imemtoka, si ndio?
Ndio.
Basi kumbuke hata huwa ni raka ngapi?
Ni raka mbili.
Raka mbili, ila imekutoka. Ngoja tumsikilize Sheikh. Sogea hapa. Masheikh, salamu alaikum. Njoo, njoo, vipi hali?
Alhamdulillah. Kwa
Kwema. Sheikh, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Sheikh, unaitwa nani?
Musa, naitwa Musa.
Una jina zito Sheikh.
Ah, hamna, kawaida.
Wewe mkazi wa hapa hapa.
Niko hapa hapa.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani, unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah.
Inshallah, hamna shida.
Swali letu linasema tahiyatul masjid ni swala gani?
Tahiyatul masjid ni swala unaswali baada tu ya kuingia msikitini. Ukishaingia maamkizi ya msikiti.
Kwa Kiswahili tunaihitaji. Allahu akbar, takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh huyu bwana kapata. Umelisikia jibu bwana? Amesema nini?
Ni maamkizi nanili.
Ya kuamkia nini? Hizo unaingia unapofika wapi?
Ukiingia tu msikitini, kabla ya kufanya chochote unatakiwa uswali swala hiyo.
Allahu akbar. Sheikh wewe umepata. Na mimi nimeahidi ukipata nakupa nini?
Zawadi.
Sijui yangu kupa au umesamehe?
Naam, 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 naam. Ahadi ni deni.
Au unaisubiri?
Ile anasema innal ahada kana mas'ula.
Kwa nitimize. Haya basi mimi natimiza. Haya ngoja. Shika hii bwana. So fungua kwanza. Fungua tuone kweli, isije baadaye ukasema wale Kishki TV waongo bana. Unajua asije tena Morogoro mkatufukuzilia bana. Toa huyu shekhe aone. Na Waislamu wanaokutazama kule waoneshe kwenye kamera kule. Shingapi?
5,000.
Ulikuwa unatarajia shekhe?
Hapana, hii
Alafu nilivyokuita ulikuwa unataka kukimbia wewe.
hapana, hapana. Ni katika tu harakati za kupita.
Unaona raha neema ya Waislamu.
Jazakumullahu khair.
Sasa unatazamwa kule. Una lipi la kumwambia kijana wa Kiislamu anakutazama hivi sasa?
Mimi namwambia kijana kwamba aendelee kufuatilia vyombo vya habari vya Kiislamu, lakini pia asibweteke na kuitafuta elimu yake kwa ajili ya akhera yake na dunia yake.
Waambie Waislamu msiache kufuatilia Kishki TV.
Waislamu msiache kufuatilia Kishki TV.
Asanteni sana na Allah awafanyie wepesi huko mwendapo.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mshindi wa pili katika washindi wetu wa leo, na muda wetu umetutupa mkono. Tumefikia tamati ya kipindi chetu tukiwa tupo bado Morogoro, na eneo hili lifahamikalo kama Msamfu. Hapa ni stendi, haujafika Morogoro bila kufika hapa. Taharukati zake, mbio zake ni nyingi, watu wanajitafutia riziki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Diras, lakini sambamba nami ulikuwa naye kameramani wangu bora kabisa Bwana Yasini Buko. Nikupe ahadi moja, maadamu niko Morogoro, insha Allah mpaka muda mwingine, kipindi kingine, ingali tupo bado tupo ndani ya Morogoro. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.